Karibisha gavana wa Vihiga, Gavana Godfrey Osotsi. Gavana, karibu, karibu, karibu.
Haya, haya, watu wangu wa Vihiga wa Luanda, Mrembe Mwesi, hebu nione kwa salamu kila mahali, kila mahali. Haya, sasa leo ni siku njema, na mimi nashukuru nimerudi nyumbani nikakaribishwa na mvua. Hiyo ni baraka, si ndio? Unajua, na mimi ningependa nyinyi wote munisikize kabisa, kwa sababu leo naenda kufungua roho, naenda kufungua roho leo, naenda kufungua roho leo. Unajua Mwenyezi Mungu ni mzuri, niko hai, lakini sasa yale mateso nilipitia, pengine mlikuwa mshanizika, ama pengine mlikuwa mnatengeneza by election hapa Vihiga ya kuchagua seneta mpya. Nataka kusema hivi kwamba shetani amenitafuta mara mbili. Shetani alinitafuta kwa ndege. Tulitoka hapa Kisumu tukafika pale Nairobi Wilson Airport. Wakati ndege ilikuwa inashuka ikaanguka na fujo sana pale kwa lami, na tukaona kifo inakuja. Lakini vizuri, yule mama ambayo ni pilot alisukuma hiyo ndege akaitoa kwa lami akaiweka kwa nyasi huko, na mvua ilikuwa imenyesha, ndege ikakwama ndani ya matope, tukapona. Lakini nilikuwa niende hiyo siku, na nilikuwa nimetoka hapa jioni, nimewafanyia kazi, ninaenda Nairobi niende kwa Senate siku ambayo inafuata, na nikapata hiyo ajali. Alafu juzi nimekuwa hapa, nilikuwa nimeanzisha mpango wa kupatiana IDs kwa vijana wetu ambao hawana IDs kaunti ya Vihiga yote. Na siku hiyo nikaona nywele yangu ilikuwa imemea sana, nikasema niende Kisumu ninyolewe. Sasa kama nishanyolewa, nikatoka pale kwenda kwa mkahawa pale kuwa na mkutano na mmoja wa wafanyikazi wangu, na tunakunywa chai. Alafu wale vijana 17 wakanikujia, walikuwa wametumwa waniue, wakanichapa kinyama. Si muliona? Muliona mkuona? Nyinyi kama mulinichagua kama seneta wenyu, kama kiongozi wenyu, alafu mtu mahali anapanga anatuma vijana waniue, si huyo mtu ni shetani? Si huyo mtu ni shetani? Lakini leo nitasema ile nimeficha kwa moyo yangu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Masaibu yangu ilianza ile siku mzee Baba Raila Amolo Odinga alikufa. Kwa sababu hiyo siku mzee Raila ilipatikana kwamba amekufa kule India, Na mnajua mimi nimekuwa deputy party leader wa ODM. Deputy party leader namba 1, kwa sababu nilichukua kiti ya Oparanya. Yule Simba Arati sijui alichukua kiti ya nani. Abdulswamad alichukua kiti ya Joho. Lakini kwa sababu sisi jamii ya Waluhya ndio tuko na watu wengi ndani ya ODM na kura mingi, hiyo kiti ya party leader baada ya Raila kutoka ilifaa ikuwe ya Godfrey Osotsi. Lakini Kasongo aliita mkutano pale State House usiku, kama huyu Sifuna hayuko. Sifuna alikuwa ameenda kuchukua mwili ya baba kule India. Sasa usiku yake jamaa wakakutana, wakapanga njama, wakasema Osotsi hatuwezi tukampatia hiyo kiti, Abdulswamad hatuwezi tukampatia, ati wapatie Oburu. Sasa wakaitisha mkutano asubuhi mapema, kama baba wako kwa ndege analetwa saa 12, wakasema ati wamepitisha Oburu ndiye atakuwa acting party leader. Na katiba ya chama inasema party leader kama hayuko, one of the deputies anakuwa party leader. Sasa hiyo mwenye hiyo maneno kwa hiyo mkutano, yule alipropose Oburu alikuwa ni Abdulswamad ambaye ni deputy party leader. Alafu yule alimuunga mkono alikuwa ni Arati ambaye pia ni deputy party leader. Na sheria inasema mmoja wa deputy party leaders akuwe party leader. Sasa kuanzia siku nikaanza kupata tabu. Wananitumia watu, wananiambia kwamba mimi nianze kuongea mambo ya Kasongo. Mimi nikakataa. Nikasema Raila aliniambia kwamba ile mkataba wa pointi 10 lazima itekelezwe. Simulisikia nikisema hiyo? Alafu baadaye wakaanza kusumbua Sifuna. Wanasema Sifuna aende. Wanasema Sifuna afanye nini? Yule ambaye alisimama imara, mimi nikasema ndugu yangu Sifuna ni kijana Mluhya kama mimi. Nikasema Sifuna ni seneta kama mimi. Na kwa Waluhya tuko na seneta wawili peke yake, Sifuna na Osotsi. So mimi nikasema sitasaliti Sifuna. Nikasema Sifuna akienda mimi pia nitaenda. Simulisikia hiyo? Sasa wakaanza kutupiga vita baadaye, na mimi nasema ukweli, Mungu aliyo juu ananisikia. Wakaniita, wakaniambia kwa sababu hii mchezo imekuwa kwamba ukitaka kuweza Mluhya tumia ndugu yake kumpiga. Si mnajua hiyo? Sasa wakakuja ati wananiita, wananiambia wacha tukupatie hii kiti ya Secretary General, nafasi ya Sifuna. Mimi nikawaambia sitachukua kiti ya Secretary General. Mimi ni deputy party leader, hiyo mkitaka mpatie mtu mwingine mwenye ako tayari kusaliti Sifuna. Nikakataa. Baadaye wananituma, wananiambia wanipe pesa nianze kuimba mambo ya Kasongo, nikakataa. Hapa Vihiga County, viongozi wenye mlichagua hapa Vihiga County wote wamenunuliwa na Kasongo. Wawe wabunge, gavana na wote wameenda huko. Hadi sasa wanasema Osotsi peke yake ndiye amekataa mambo ya Ruto hapa Vihiga County. Sasa kila wakati, halo, kila wakati vijana mlisikize, nataka wale wazee ambao wametoka mbali wasikie kiongozi wao anasema nini. Sasa wale jamaa wanasema ati Vihiga lazima ikuwe ni UDA, wabunge wote wakuwe UDA, senator atakuwa UDA, gavana atakuwa UDA. Ati yule mtu ambaye anasumbua hao ni Godfrey Osotsi, amekataa mambo yao.
Kiongozi ambaye amebaki amesimama imara hapa Vihiga County ambaye hawezi akadanganywa na Kasongo ni Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Hadi sasa kule Nairobi wanakutana, wanapangia mimi, wananipangia, alafu wanasema ati sasa mimi wakienda kufanya opinion poll ya ugavana hapa Vihiga County wanapata Osotsi yuko juu, lakini wanasema mimi kwa sababu sitaki Kasongo ati wa make sure mimi sitafika hapo. Mimi nataka kuambia Kasongo, mimi mama yangu na baba yangu walikufa kama mi bado mtoto. Mimi nilisomea kama yatima. Mimi Mwenyezi Mungu atakuwa na mimi na mimi nitakuwa gavana wa hii kaunti. Mimi nitajitahidi wafanye ile kitu wanafanya. Ninajua watu wa Vihiga County watasimama na mimi 2027 kuwa gavana wenu. Wangapi wanasema watakuwa na Osotsi kama gavana? Wangapi wanasema? Nataka Kasongo aone hiyo, because nasikia tarehe moja ati anakuja hapa Vihiga County wakiwa na mzee Atwoli, ati wakiwa na mzee Atwoli na mzee mwingine anaitwa Mudavadi, ati tarehe 1 wanakuja pale Chavakali ati watuambie ni nani atakuwa gavana wa hii kaunti. Hiyo mtakubali hiyo? Nataka muonyeshe kidole. Harambee! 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 Halo? Halo? Nataka kuambia hivi jamii ya Waluhya, wacha niongee kama mwanajamii wa Waluhya. Tumedanganywa na Kasongo. Alitudanganya kwamba ati akiingia kwa kiti 30% ya serikali itakuwa ni share ya Waluhya. Mumepata 30%? Mumepata 30%? Alitudanganya ati akiingia atajenga barabara ya lami kilomita 1, kilomita 1000. Mumepata hiyo barabara? Alitudanganya ati akiingia kuwa rais atajenga kiwanda ya kuandika vijana kwa kila kaunti. Kaunti ya Bungoma kiwanda, kaunti ya Vihiga akasema granite hapa, granite imejengwa. Akasema Bungoma, Busia, Trans Nzoia atajenga kiwanda, amejenga. Na hiyo ilikuwa kwa mkataba ambaye alisaini Mheshimiwa Mudavadi akaweka kidole, Mheshimiwa Wetangula akaweka kidole, na Mheshimiwa mwenyewe Ruto akaweka kidole. Sasa kama Ruto anaweza wadanganya na mkataba yenye amesaini, ile ambayo anawaambia mdomo atafanya? Atafanya. Amekuja amenunua wabunge wote wa Western. Yule mbunge ambaye amebaki, Mheshimiwa Oundo, simama, kuja hapa mbele. Mheshimiwa Oundo amesimama imara. Mheshimiwa Sifuna, kuja mbele. Mheshimiwa Caleb Amisi, kuja mbele. Tuko na Mheshimiwa Wamboka, mbunge wa Bumula, yuko hapa, lakini yeye amesimama imara. Mheshimiwa Kalasinga amesimama imara. Hawa ndio wamesimama imara kwa jamii yetu ya Waluhya. Hatutadanganywa na hawa wote. Kasongo anawawinda, anawawinda. Ndugu zangu, kaeni chini. Anawawinda kila siku. Mtakubali awinde sisi? Hebu nione kwa kidole. Harambee! Harambee! Sasa wale wabunge wenyu ambao bado wanatembea na Kasongo, Ambao bado wanadanganywa, tunawaambia nini? Harambee! Harambee! Mimi naongea kama kiongozi, najua. Na mimi nataka kuambia jamii ya Waluhya, kama mnasema mambo ya 2027, 2027 will not come through William Ruto. 2027 will come through hii timu ya Linda Mwananchi. Huyu Sifuna si ametosha kuwa rais? Huyu Sifuna si ametosha kuwa rais? Huyu Babu si ametosha kuwa rais? Na huyu mzee wetu Orengo si ametosha kuwa rais? Sasa mimi nataka mubaki imara. Wale ambao walitumwa Kisumu, walitumwa waniue, na walitumwa pia kwamba wakishaniua ati jamii ya Wajaluo na jamii ya Waluhya watapigana. Sisi hatuna shida na jamii ya Waluo. Hapa kwa hii uwanja jamii ya Waluhya imeoana na jamii ya Wajaluo. Ukweli uongo? Ukweli uongo? Na baba alituweka pamoja. Baba alituweka pamoja. Yule mtu, wale watu wawili ambao wanataka kutenganisha Waluhya na Wajaluo ni watu wawili. Wa kwanza ni William Ruto. Hala, pole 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 pole. Vijana pole pole, huyu msichana ako sawa. Haya, tuendelee. Harambee! Yule mtu ambao wanataka kugonganisha Waluhya ni watu wawili, Waluhya na Wajaluo. Mtu anaitwa William Ruto anataka aweke Mluhya huku, aweke Mjaluo huku, alafu deal nao separately. Divide and rule. Mtu wa pili ni Mzee Oburu Odinga. Huyo anaitwa Oburu Odinga huyo. Hadi sasa hata baada ya mimi, sikiza, sikiza hii, baada ya mimi kuchapwa hata hakuniambia pole. Siku inayofuata anasema atalaani Sifuna.
Mjinga sana. Mjinga.
Mimi nimechapwa, hajasema hata pole. Alafu siku ifuatayo anasema atalaani Sifuna. Huyo mzee tunasema nini kwake? Tunasema nini? Hebu nione kwa kidole. Na mimi nasema kwamba hii kikundi yetu tuko na mzee wetu wa nguvu, mzee wa ukweli, mzee ambaye amepigana na Raila pamoja, anaitwa James Orengo. Yeye James Orengo anajua katiba mpya, ameleta vyama vingi, amefungwa, amefanya kila kitu. Si mnaona anatembea na sisi? Si mnaona anatembea na vijana? Sasa kama tuko na James Orengo, ni mzee gani tunahitaji? Ni mzee gani tunahitaji? Na mimi nataka kuunga mkono kwamba Mheshimiwa Orengo, wewe sasa ndio party leader wa ODM. Wewe ndio party leader wa ODM. Dawi, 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 dawi. Halo, halo. Alafu wanasema ati Linda Mwananchi ni moto wa makaratasi. Nataka kuambia leo, hata moto wa karatasi itachoma mtu. Itachoma, itachoma mtu. Mumeona tumetembea Kenya mzima. Kenya mzima tumeenda Busia, tumeenda Kitengela, tumeenda Mombasa, tumeenda Kakamega, tumeenda Narok, tumeenda Makueni. Kila mahali wananchi wanajaa hivi, kwa sababu mwananchi wa Kenya anataka Kenya isonge mbele. Na mimi nataka kuambia watu wangu wa Vihiga, mahali nitawaelekeza hapo ndio mahali mwanga itakuwa. Mtasimama na mimi? Mtasimama na mimi? Sasa sitaki kwenda kwa mengi, wacha sasa nimuite ndugu yangu, rafiki yangu, seneta mwenzangu, mimi ndio Sifuna.
Mimi ndio Sifuna.